Vile mnajua ni Gaucho, mwanasoja wa Raila Odinga, na sasa nimekuwa mwanasoja wa William Samoei Ruto na Mama Ida Odinga. Niko na mambo ambayo nimeona kwa matanga ya Jirongo. Nimeona Secretary General wetu Edwin Sufuria ama Sifuna akisema ya kwamba iko eti viongozi wetu ni wajinga, eti Gladys Wanga, Junet Mohamed, kina Ali Hassan Joho, Simba Arati nao wengine ni wajinga, wanashindanga wakifuata Ruto. Sasa yeye Sifuna ni mwerevu. Sifuna, my friend, hasa wewe ni mrefu kuliko hao wakina Opiyo Wandayi. Wewe ni mrefu kuliko Opiyo Wandayi. Nataka nikuambie Sifuna, wewe chukua tu pesa kwa Uhuru. Juu Uhuru pia waliiba hii nchi kutoka zamani kuanzia baba yake. Saa zingine hiyo pesa wale walinyang'anya imemsumbua, anatafuta mali watu wanaweza pea. Na akaona wewe akupee pia uende ujifunze nayo kuvaa ambayo imekushinda. Umekuwa senator Nairobi mara mbili, umekuwa secretary general, sasa hivi wewe ni senator bado hujajua kuvaa. Nataka nikuambie Sifuna, na wewe na Osotsi. Mimi Osotsi ni rafiki yangu, for the first time nataka nimjibu. Mumesema hao watu wetu ni wajinga. Na hao watu wetu hawana agenda na William Ruto. Eti wewe unapiga asante kwa Uhuru Kenyatta kwa niaba ya watu wetu, niaba ya kina Junet na kina nani wamekataa kupigia Uhuru Kenyatta asante. Nataka nikuambie Uhuru Kenyatta familia yake ndio wanafaa wapigie Wajaluo na Odinga family na Wajaluo asante, kwa sababu wakati baba yake alikuwa jela, Oginga Odinga ndiye alifanya Kenyatta atoke jela na akakuja akakuwa first president wa Republic of Kenya. Kitu alifanyia asante, alifanyia Oginga Odinga ni kufanya nini? Kumfukuza na kumfanyia madharau na kukuja kuua watu wake huko Kisumu. Aliua watu kutoka Kisumu mpaka huko Ahero. Unaona? Hiyo ni 1960 something, karibu 1962. Unaona? Huyo Uhuru Kenyatta ambao unatuambia tumpigie asante. Hao ndo wametufanyia madharau aina gani? In 2007 wakati tulikuwa na Uhuru kama ameshindwa kuongoza opposition, yeye mwenyewe alishindwa kuongoza opposition kama uko na Ruto akishindwa kuwin election ya 2002, Raila Odinga akakuja, alisahau ile kitu Kenyatta alifanyia nani? Alifanyia Kenyatta alifanyia Oginga baba yake, akakuja tena akasema Kibaki tosha. Nyinyi mkamuita Raila Odinga mtogore jamba. Wakati Raila Odinga alitaka president, walisema ya kwamba yeye ni mkehe, yeye ni mgoroki, yeye ni mtu wa standawili, afai kukuwa president. Hiyo ni watu wetu ambao mnatusi ni wajinga. Unaona? Nani Sifuna? Hawakufanyia Raila Odinga asante, kitu walimfanyia ni kumfrustrate, wakamtoa kwa cabinet. In 2007 Uhuru akakimbia akarudi kwa mtu wao, akaenda kusupport Kibaki. Kama huyu William Ruto ambao unatuambia tumwache, William Ruto alisimama na Raila Odinga mpaka akaenda Hague after kutuweka tukakuwa prime minister ya nchi hii. Huyu ni mkono ya William Ruto na Kalenjin community. Wakalenjin wangapi waliuliwa hiyo wakati? Uhuru ndiye alikuwa anaorganize hiyo kikundi, wakikuja mpaka huko akivaa nini, Wajaluo wakiuliwa Naivasha, Nakuru. Nani alikuwa na lead hao watu? Si ni Uhuru Muigai Kenyatta ambao unatuambia tupe asante. In 2017 wakati uongozi Raila Odinga amekuwa rigged 2017, Raila akakuja kama Uhuru ameshindwa kuongoza nchi, Raila akakuja kusaidia Uhuru kuweka peace na economy iende ikuwe established. Unaona, akadanganya Raila Odinga na msupport. Hiyo eti Raila Odinga anatuambia kwamba Raila Odinga amelose election na only 200,000 na yeye ni minister, yeye ni president, Matiang'i ni minister, Kibicho sijui na nini. Unaona, walikataa kupea Raila Odinga president ili wa Raila Odinga wampeleke Bondo kabisa. Huyo Uhuru Muigai Kenyatta mbona tuambia mpaka Raila Odinga alimsupport na kupea hata ministry moja, hata mtu wa kufua, hata mtu wa kufagia, Uhuru Muigai Kenyatta. Unaona, aki Raila Odinga akimsaidia. Dakika mwisho Ruto kuchukua presidency, Uhuru Kenyatta alikuwa na hesabu ya kwamba sisi tuishe. Nataka nikuambie Sifuna, kama wale wanafaa wapigie Raila Odinga na Luo community asante, watu wa Mombasa, watu wa Kisii na watu wa Luo Nyanza na mpaka huko Western kwenyu ni family ya Uhuru Kenyatta, si sisi. Unaona, si tumejaribu sana. Raila Odinga alikufa akijaribu kuunganisha nchi, lakini hao watu walimdharau mpaka akaenda kwa kaburi. Unatuambia turudi tu support hao. Juzi Raila Odinga akikufa, walikuja wakichekelea, wakicelebrate ya kwamba Raila Odinga ambaye alikuwa na nyima hao kufanya mradi, eti sasa amefariki, sasa watafanya mradi. Unatuambia tutoke twende tuwa join. My friend, iko watu walizoea nchi hii, Wajaluo wakikufa, wakimwaga damu, wakiumizwa, wakishikwa, wakifrustratiwa, ndio walikuwa wanapata populist, wanapata biashara, wanapata viti zao. This time round nataka nikuambie We will not go that way. Hatutaenda kwa hiyo njia. Wewe Sifuna, utuambie wewe ambao unasema una support Raila Odinga, huko kwenyu Kanduyi MCAs ni wangapi kutoka kwa ambao wameingia na ODM? Utuambie Kanduyi Raila Odinga alipata kura ngapi ndio upige. Wacha kupiga asante na kura ya watu wengine na support kutoka region zingine. Utuambie wewe kwako Bungoma viti ngapi umepata kutoka huko, ndio tuambie tupigie Uhuru asante. Nataka niambie Uhuru Kenyatta, my friend, chukua pesa yako peka kwa Osotsi, weka kwa Sifuna na hata viongozi ambao mnatumia Luo Nyanza, amwezi divide watu kutoka kwa William Ruto. Na 2000 nataka kuambia President William Ruto, wewe usikuwe na wasiwasi. Hii election una win hii next year 2026, 2026 utashinda hii election mwezi wa 8 next year, utakuwa ushakuwa nini? Jua watu wote hawana plan. Eti Uhuru anatuambia kwamba tukuje tufuate Matiang'i ambaye alipeleka watu River Yala, akapeleka wengine wakina Baby Pendo, wakina Jacob Juma, wakina Musando, wako wapi? Uhuru Kenyatta tuambie hao watu wako wapi? Ndio atuambie kwamba Ruto ni muuaji, Ruto hawezi ongoza nchi kuliko yeye. Yeye mwenyewe mkisema watu ni corrupt. Uhuru Kenyatta, hii super highway, nani anakula pesa? Super highway watu wakipita, gari ikipita, nani anapata hizo pesa? Unaona, mnatuambia eti mtu mwingine ni mwizi na yeye pia ni mwizi. Yeye kwanza pia rudishie watu wa Kikuyu wao shamba zao, kwa sababu iko ukiwa unalala ndani ya town hapa hawana mali ya kuenda, na yeye familia yake wako na shamba kila mahali. My friend, Uhuru Kenyatta, shughulika vile utauza Jubilee Central na vitu utamaliza Gachagua. Wacha, uwezi divide Luo na uwezi divide ODM na uwezi uziwa ODM, uwezi. Na mimi naambia Uhuru Kenyatta, kama we ni mtu mzuri unataka kununua ODM na 1 billion, wakati Jubilee ilikuwa inaenda na Sabina Chege na kina Kanini Kega na Gachagua, ulinipigia simu tuende tukusaidie Jubilee siende, ukanipromise nyumba na gari. Si unipe kwa hiyo 1 billion, si unitolee tu pesa kidogo ya nyumba na ile gari tuione kama unaweza toa 1 billion. Uhuru, wajinga wako Kenya hii. Wewe huwezi convince watu, wewe shughulika vile utakula pesa retirement ukuwe home. Na mimi nataka niwaambie bure, huyu William Ruto historia yake hajawahi lose kutoka class 1. Yeye ndiye alikuwa anasema namba anataka kwa shule. Secondary school yeye ndiye alikuwa anaambia walimu namba anataka. University yeye ndiye alikuwa anataka grade, alikuwa anaambia walimu na lecturers nini anataka ile grade anataka. So my friend, huyu ni mtu hajai lose election na hajai lose hata shule. Hii election hii watu wamechanganyikiwa eti wakina Matiang'i, Kalonzo Musyoka, sijui nani watashinda huyu mtu. Mimi nataka nikuambie na nawaambia bure. My friend Uhuru Muigai Kenyatta, uko na pesa mingi, peleka hii pesa kwa mayatima, peleka hii kitu pesa kwa watu wenyu ambao wanalala nje Mpeketoni, wale ulipeleka Mpeketoni, wale wanalala hapa town hawana mahali ya kulala, peleka. Lakini Sifuna, Osotsi ameingia kwa ODM sasa yako na miaka 7, eti nataka kudivide ODM. My friend Osotsi, chama ya ODM si ile NC, huwezi divide. Nyinyi chukueni pesa kwa Uhuru Kenyatta. Nataka nikuambie Uhuru, Wajaluo hawatarudi kwa street na watafuata viongozi ambayo wataenda upande ya upinzani. Nataka nikuambie Uhuru Kenyatta, kama Gachagua amekulemea hapa Central, wewe utaweza siasa za Wajaluo? Siasa ya Wajaluo itazama na hata wale wanasupport nyinyi wachukue pesa, lakini hatuta nini. Na mimi nataka kuambia sisi tutasimama na William Ruto na William Ruto tutasimama na ya Ali Hassan Joho, Simba Arati na kina Gladys Wanga. 2027 Ruto atarudi by Thorn, by Kithni, by Ndekni, by saa 5:30 atakuwa amerudi. Na mimi nataka kusema strategy Uhuru Kenyatta ni Wajaluo watoke. Hiyo ndio kitu ameambia kina Sifuna. Wajaluo watoke ndio achukue watu wao waingie, kwa sababu Uhuru anapiga vile ndugu yake Moho na watu wao wachukue president in 2032. Uhuru Kenyatta familia yake hawataona presidency leo, hawataona presidency kesho. Si Ruto ndio president, anaenda kupanga kama juzi amepiga nyinyi mbele, wewe hukuwa na hata candidate wewe Uhuru Kenyatta au kukuwa na candidate, amepiga mpaka Gachagua mbele. Hasa hii Nairobi, my friend President William Ruto, we relax, wacha hao wangwana wakule pesa ya Uhuru. Na Sifuna, jaribu kuvaa na jujui kuvaa, tafuta msichana Mjaluo. Uhuru awache kukupea wasichana wa Gatunda wajui watu wanavaa. We ni secretary general unavaa longi zingine makodroi na lada mpaka siku President Raila Odinga anazikwa haitaona hata do ya suti. Eti wewe ni kupiga tu nini kama mtu bure, na usipochunga, huu ni William Ruto, utalusi hiyo kiti ya Senate. Mimi nakuambia huu ni William Samoei Ruto, utalusa hata na kura 50 na unaambiwa uende kotini, hiyo kizungu yako peleke kotini. Huu ni William Ruto, ni moto. Na mimi nataka nikuambie 2027 Sifuna kama mtu akujui, hakuna mtu mchoro mbaya kuliko Sifuna, eti anakuja kutupanga. My friend, in 2027 ni William Samoei Ruto. Ule ataki Andrew John wakina Matiang'i, tuone mtakuwa nini. Kama Kalonzo mnatuambia eti Kalonzo akuja kuwa president. Kalonzo in 1990, 1986 1983 Kalonzo alikuwa MP kama Raila Odinga kwa industry anakula maragwe. In 1990, in 1990, in 1969, 1960, 1986 Kalonzo alikuwa full minister. In 1990, in 1992 Kalonzo alikuwa full minister. In 1993 Kalonzo alikuwa nini? My friend, wacheni hiyo puzi. Hii kitu tutamaliza mapema by saa 5:30. Asanteni.